Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu, leo ni siku njema ambayo amefanya, ni Ijumaa nzuri ambayo Mungu ameitenda, na tunamshangilia Mungu kwa maana yeye ndiye kiongozi wetu, ndiye mlinzi wetu, ndiye mponyaji wetu, yeye ndiye anayetulinda, yeye ndiye anayetuokoa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Ijumaa hii ya leo ambayo tumekutana tena kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya kuomba, maana tunaambiwa tuombe pasipo kuchoka, na tunaambiwa maombi ya watakatifu yanafaa sana, au maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa hiyo tunatakiwa kuendelea kuomba kwa bidii, na kwa jinsi vile Roho wa Mungu anavyotuongoza ndivyo tunaenda kuomba. Na maombi haya yanakujia kwenye channel hii ya Sword of the Spirit kila Ijumaa saa 3 usiku ndio na upload maombi haya. Bwana Yesu asifiwe. Na kama una maombi yako binafsi, basi unaweza ukanitumia maombi hayo kwenye hizo namba hapo, na kama una ushuhuda pia unaweza ukanitumia ushuhuda wako kwenye hiyo namba. Lakini pia kama unataka ushauri wowote na maombi zaidi, pia unaweza ukawasiliana na mimi kupitia hizo namba. Bwana Yesu asifiwe sana na Mungu akubariki. Kwa jina ninaitwa mtumishi wa Mungu Veronica Holela. Ninamtukuza Mungu sana kwa ajili ya siku njema hii, na namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati na muda kama huu ambao Mungu ananitumia kama mtumwa wake tu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunaenda kuomba kwa habari ya wasaidizi wa hatima, Destiny Helper. Ninamuomba Mungu na nimeweka imani yangu kwamba leo hii utakapokuwa ukisikiliza maombi haya utaanza kuona Destiny Helper katika maisha yako. Utaanza kuwaona wale wasaidizi wa hatima yako, wawe ni malaika au wale watakao kupelekea kwenye Destiny Helper wako. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako Mfalme, ninaomba rehema, ninaomba toba. Mungu, ninakuja mimi pamoja na huyu ambaye ananisikiliza sahihi. Baba, tunasii toba, tunasii toba, tunasii rehema Mungu, tunatubu mbele zako dhambi zetu zote tulizozifanya kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Ninaomba unapokuwa hapa tunasikiliza wote, kaa na wewe, usikae kimya, inatakiwa utubu, usikae kimya, uombe kwa jinsi Mungu anavyokuongoza, kwa jinsi ninavyoomba mimi na wewe unaweza ukaendelea kuomba, lakini ni lazima kwa utamke toba kwa kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya toba hii. Ninaomba ukaturehemu na ukatusamehe. Ninaomba ukatutakase dhambi zetu zote, utakase nafsi zetu, mawazo yetu, miili yetu, roho zetu kwa damu yako Yesu. Ukafute uovu wetu na dhambi zetu zote, usiziangalie tena, ee Bwana. Mungu, ninakuja mbele zako kwa shukrani kwa habari ya siku hii ya leo ambayo tumepata appointment kwa ajili ya kusikiliza kwa habari ya Destiny Helper. Ninakushukuru Mungu kwa maana unaenda kuinua wasaidizi wa hatima katika maisha yetu. Baba, ninakushukuru maana katika ile Ebrania 1:14 unasema, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaorithi wokovu? Baba, tunajua kwamba wako roho watumikao ambao ni malaika ambao wanatakiwa kutuhudumia. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya huyu ambaye ananisikiliza sasa hivi, yawezekana hajawahi kukutana na malaika kwa ajili ya kumhudumia. Mungu, ninakuja mbele zako. Ninaomba akakutane na msaidizi wa hatima ambaye ni malaika, ambaye atamsaidia kuenda kumfikisha katika ile rabashaka taya rabasheke taya atarabo shanda karamanda teka taya rabakataya ndeka taya mandeka ramandaka rakataya ramandakasaya rabosha kataya ramandakasika alamande shika la masaya karabosha kataya ramakataya. Maana we Bwana unatuagizia malaika zako watulinde katika njia zetu zote. Ramanda, ninaomba Bwana rika masaya ukaagize malaika zako wakamlinde mtu huyu, wakamlinde na hatima yake, e Mungu, na rabosha katika njia zake zote anazozifanya Bwana, katika biashara, katika kazi, katika huduma, katika utumishi, rabosha katika shule yake, katika kila eneo la masaka taya la maisha yake. E Mungu, kaagize wale malaika watumikao ambao watakuja kwake kumsaidia kurobo kandara kamanda raba sheke taya rika mataya.
Rabo shakataya ramandaka saya, ukatume malaika wako e Bwana, ukatume malaika wako e Bwana kwa ajili yake kika ramandaka saya rabo shakataya, ili wakamfikishe katika ile hatima, katika ile eneo sahihi, lile eneo sahihi ambalo anatakiwa kukaa, lile eneo sahihi anayotakiwa kukaa. Anahitaji au malaika, anahitaji au malaika wamfikishe katika ile eneo sahihi. Bwana ukafungue njia, akakutane na hao malaika, akakutane na hao malaika ambao watampeleka katika ile njia sahihi, ambao watamuongoza katika ile njia sahihi, ambao watamtoa katika eneo ambalo sio sahihi, kika rabashanda kasaya, ambao watamuondoa sehemu ambayo yawezekana anaelekea kwenye njia ambayo sio sahihi, anaenda kwenye destiny ambayo sio sahihi. Adui amesababisha abadili njia, ampeleke kwenye destiny ambayo sio sahihi. Karaba shakataya, ninasihi malaika zako ramanjekeza wakamsaidie kumpeleka katika ile destiny ambayo iko sahihi katika jina la Yesu. Raposate keshanda rabashakataya la Masaya. Mungu ninakushukuru maana yupo Naomi kwa kila Lutu ili ampeleke kwa Boazi. Ramandakasaya, haleluya Jesus. Ramonda kalamasaya, yuko Naomi ambaye anatakiwa ampeleke Lutu kwa Boazi, kama vile kwenye kile kitabu cha Lutu. Ramandakasaya, Ramonda Ramasaya, Ramasheketaya, Harabasheketaya, Ramasaka, Ramasaya kataya, Karamashikataya, Yamandakasaya, Ramasaka. Yuko Mordekai yeka na Masaya kwa ajili ya Esther. Ria mandakasi kataya. Ninaomba hao watu e Mungu akakutane nao huyu mtu watakaompeleka katika ile hatima yake. Ramonda Kasaya, watakaompeleka katika ile nyumba ya mfalme. Ramonda Kazanda Keza na Masaya, watakaompeleka katika rika Masaya, katika ile hatima yake e Bwana. Ramasika, kama vile Esther ambavyo alijikuta akiingia katika nyumba ya mfalme kwa sababu ya yule mjomba wake. Mungu rikala Masaya aliinuka na kamuinua kama msaidizi wa hatima yake. Rikamanda Kasaya, ninaomba katika jina la Yesu Kristo ukamuinulie na mtu huyo msaidizi wa hatima yake katika jina la Yesu Kristo. Rabo shakataya rabakasikataya roko shakataya ramande samataka rokobaze kanda kajika, in the mighty name of Jesus Christ. Romo nakasaya ramande keza takashika ikamanda karamanda rabosha kataya mandaka ria maajeke zate shapata kesa mandeka raboja rabasa katahi. Haleluya, kwa ajili ya usaidizi wa hatima yake Bwana ukatende kisha kataya robo shata kasaya rabosh kataya rabashete kezaya ramonda rabasaya rabozata kasikataya ramandakaza ataya robo jikataya romandaze ketaya rabojata kataya rika mandaya. Haleluya, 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 haleluya Jesus. Roboja takataya ramandare kesa takashata ramona kasaya rabasakataya ramonda kazika halesa kataya. Haleluya, unastahili Bwana. Haleluya, unastahili maana unaenda kutenda jambo kubwa la kutisha kama nini. Mungu unaenda kufungua njia, unaenda kufungua milango katika jina la Yesu Kristo. Rika mandakasaya rabasheketaya. Mungu unasema hata katika neno lako kwamba afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Baba shika taya rabashaka, kuna mambo hatuwezi kufanya peke yetu Bwana. Tunahitaji wasaidizi, tunahitaji watu watakaotusaidia katika mambo haya ili yapate kufanikiwa, ili yale maono yakapate kutimia, ili ile ndoto takapate kutimia. Ninakusihi katika jina la Yesu Kristo ukatuinulie, ukawainulie watu hawa Mungu mtakatifu, wasaidizi wa hatima katika jina la Yesu, ambao watawapeleka katika ile hatima yao katika jina la Yesu, kutimiza yale maono, kutimiza ile ndoto. Rabosha kataya rika mandahasaya rabahazikataya, kutimiza ile ndoto, kutimiza ile ndoto. Karabashaka, ninaomba Bwana ulete wasaidizi wa hatima ambao wataleta majibu na msaada pale walipokwama, watakaoleta majibu na msaada pale ambapo wamekwama. Rabanda kalamanda ramanda Rabasheketaya. Ninaomba Bwana ukawaletee wale watakaowaunganisha na kuwapeleka kwa wasaidizi wa hatima. Wapo wale ambao wanatakiwa wawaunganishe, wapo wale watu ambao wanatakiwa wawapeleke kwa wale wasaidizi wa hatima, na wale ambao wako wale ambao wanatakiwa wawaunganishe na kuwapeleka kwenye zile hatima zao. Ramonda Kasaya, ukasababishe wakakutane na hao watu we Bwana, lakini Bwana ukawasaidia na kubadilisha tabia zao, ili kwamba watakapokutana na watu hao, e Mungu mtakatifu, tabia zao zisiwakwamishe katika jina la Yesu Kristo. Baba, ria mandakasaya ramande keshikataya isha mandakasaya isha mandakasaya rabasheketaya rika masaya, wakaenenda katika tunda la Roho, wakaenenda katika tunda la Roho rabashakataya, na matendo ya mwilini yakawe mbali nao, matendo ya mwilini yatakayowazuia yakakawe mbali nao, tabia za mwilini zitakazowazuia zikakae mbali nao, kwa jina la Yesu Kristo. Akafunguliwe huyu na ile roho ya hasira, akafunguliwe na ile hasira, akafunguliwe na ile hasira, akafunguliwe na kila wivu, akafunguliwe na kila husuda zilizo ndani yake, akafunguliwe e Bwana, akafunguliwe na kila aina ya roho mbaya zinazoweza kumzuia, kila tabia inayoweza kumzuia. Rabo shikataya ramasakataya ria mandeke zakataya ramoja seketaya labasakataya, katika jina la Yesu akafunguliwe na kila majivuno ndani yake, akafunguliwe na kila majivuno ndani yake, yaondoke kwake kwa jina la Yesu. Kila kitakachomzuia kukutana na huyu destiny helper wake au kukutana na wale watu watakaompeleka kwenye hatima, Baba, katika jina la Yesu Kristo, roko shakataya, woga, kila roho ya woga, wasiwasi, kutokujiamini kwa namna yoyote ile, kwa jina la Yesu ninafunga, kwa jina la Yesu ninafunga, kwa jina la Yesu kila uoga na kutokujiamini, hiyo roho naifunga ndani yake isifanye kazi tena. Maana umetupa roho ya ujasiri na sio ya uoga. Ninaondoa uoga, ninaondoa hiyo roho ya uoga, ninang'oa hiyo roho ya uoga, ninang'oa kila roho ya uoga, ninaondoa hiyo uoga, ninaweka ujasiri, ninapanda ujasiri. Amanda kasaya raba kataya, huo uoga unaomzuia kufika katika destiny yake, huo uoga unaomzuia kukutana na kuambatana na wale ambao wanatakiwa kumfikisha kwenye hatima. Rapa shaka, maana anajiona kama panzi, anajiona kama hawezi kuwafikia watu hao. Mungu, ninaondoa hiyo uoga ndani yake na weka ujasiri, na mvika vazi la kijasiri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Robo shanda, Baba, ninatengeneza mazingira kwa ajili yake ili akakutane na hao watu, akakutane na hao watu, akakutane na hao watu, akakutane na wale ambao ni watunza milango, wale wenye mamlaka ya kufungua milango kwa ajili ya wasaidizi wa hatima kupita na kufikia, wale ambao ni makuhani, wale ambao ni manabii. Hamanda kasaya haseketaya, akakutane na yule nabii, akakutane na yule nabasakataya rabojakataya, akakutane na yule kuhani raboshakataya ambaye ndiye mtunza mlango katika jina la Yesu, ambaye ana mamlaka, amebeba ile mamlaka ya kiungu ya kufungua huo mlango kwa ajili ya yeye kufika kwa wasaidizi wake wa hatima. Ninampeleka huko akakutane na yule mtu sahihi, kwa yule mtu sahihi, yule mtu sahihi ambaye ndio mtunza mlango wake, yule mtu sahihi, yule mtumishi sahihi, yule nabii sahihi, yule mtume sahihi. Robo shaka atokaye kwako Bwana, shika mandakasaya rabo jakataya nika manda, ninamkutanisha naye sasa, ninamandate keshaya ramanda kasaya iya mandakasikataya rama, ninamtenganisha na wale ambao sio sahihi, ninamtenganisha na watumishi ambao sio sahihi, ninamtenga nao akaondoke hapo, akahame hapo, akaachane nao hapo. Raba saka, wale ambao wataenda kumrudisha nyuma, wale ambao hawataenda kurudisha nyuma ili asifike katika hatima. Ria manamtenga nao kwa damu ya Yesu Kristo. Ria makataya raba kataya, namtenga na hiyo madhabahu kwa damu ya Yesu. Ria mandaka saya. Haleluya. Mimi siwezi, bali ni wewe Bwana Mungu, nafanya kwa namna yako wewe mfalme. Ya mandakasaya kia mandasika rabakataya.
Kataya yamandakasaya alesa kalabasaya. Si kwa nguvu wala kwa uweza, bali ni kwa nguvu zako Roho Mtakatifu, ukainuke dhidi ya hiyo madhabahu inayomzuia mtu huyu kufika kwenye hatima. Haleluya, harelaboza takashaya. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukamfikishe, ukamsaidie, akakutane na wale wenye karama, karama za kuwatoa na kuwapeleka kwenye hatima au kuwakutanisha na wasaidizi wa hatima. Baba, kuna waliobeba karama, kuna waliobeba karama, maana umetuachilia karama mbalimbali kwa ajili ya kuperfect kanisa lako. Mungu, ninaomba akakutane na yule mwenye karama ambaye anatakiwa kumsaidia ili afike kwenye ile hatima, ili afike kwenye ile hatima. Ya mandakasaya araba kasaya ya mandayaka. Ni kweli sasa anasoma sana neno, ni kweli Mungu mtakatifu anakutafuta sana, lakini anatakiwa akutane na yule ambaye umeweka karama ndani yake ambayo itamsaidia afike kwenye hatima. Mungu, ninaomba akakutane na yule mtu ambaye, yule mtumishi wako ambaye amebeba karama yako ya kumtoa mtu huyu na kumpeleka kwenye hatima, ya kumtoa mtu huyu na kumpeleka kwenye hatima ya maisha yake ya mandakasaya, na kumpeleka kwenye eneo sahihi rakotaya ya mandakasaya Yesua ya mandakasa Yesu karamanda ya mande. Haleluya. Ona mandekezaka namona na maneko na kalamande namoka na mania makalaka na kalamona nikamona kalamanda ya kalamakataya ya makataya ya mokataya rakokala ale mahanda yakata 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 amande. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana ukamkutanishe na wale waliobeba mzigo kwa ajili yake, kwa ajili yake kumpeleka kwenye hatima au kwa msaidizi wake wa hatima. Rikamanda kasaya. Kuna wale ambao umeweka mzigo ndani yao Bwana toka misingi ya ulimwengu. Liamanda kasaya lamona li alelebokola yamakataya lamakota yamona rakata yeswa yama Kizamanda raboshanala yamanda kasaya yamakandeke yamakanama yamanda hasaya yamaka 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 rakota yika rabosaya. Katika jina la Yesu. Raboshikataya ramandekesaya roboshikataya raboshakataya ramande shikataya rikamanda kasaya robo shanda kasaya rabasakataya robo shikataya lamaseketaya robo shakataya. Ni kweli anatakiwa kukutana na mtu mmoja wapo Bwana, mpeleke, msaidie, mfikishe Bwana. Ria manda kasaya Roko shanda kasaya raba sheketaya rabo shakataya likamanda kasaya ramanda kasayaba rakataya kataya rokozata kataya rikamanda kasaya riamanda kasaya rakataya riamanda ramanda ramanda kashaya. Akafike e Bwana, mpeleke Bwana katika ile hatima, katika ile hatima, akaonane na yule msaidizi wake wa hatima. Milango ikawe wazi, njia yao ikawe wazi, njia ikawe wazi kwa ajili ya yeye kukutana na yule msaidizi wake wa hatima, kwa ajili ya yeye kukutana na yule msaidizi wake wa hatima. Rabo shakataya rabashakataya ria mandakasaya rabashakataya. Badili mwenendo, badili mwenendo wake, badili tabia yake, badili Mungu mtakatifu, ili kwamba asipishane na msaidizi wake wa hatima, ili kwamba asipishane na msaidizi wake wa hatima. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninamtenga na watu wasio sahihi, ninamtenga na watu wasio sahihi kwa damu ya Yesu Kristo. Wale waliokuja katika maisha yake ambao wanafikiri ni sahihi, lakini wako kwa ajili ya kuua hatima, wako kwa ajili ya kuzuia wasaidizi sahihi. Kwa jina la Yesu ninamtenga na hao watu ambao sio sahihi, ninamtenga nao kwa damu ya Yesu, ninamtenga nao kwa damu ya Yesu. Wajifanyao marafiki, lakini si marafiki, bali wamebeba kusudi lao la kishetani, kusudi la kiajenti ambalo Bwana litaenda kumuondoa katika Ile hatima litaenda kusababisha asifike kwenye ile hatima, itaenda kuua kile ambacho kiko ndani yake, litaenda kuua kile kilicho ndani yake kwa kabla ya wakati. Kwa jina la Yesu ninafunga kila roho ya mauti ya kabla ya wakati kwa ajili yake kwenye hatima yake. Ninafunga hiyo roho ya mauti ambayo ilikaa kwenye hatima yake ili kwamba iue hatima yake kabla ya wakati. Kwa jina la Yesu ninaifunga hiyo roho ya mauti. Na wale ambao sio sahihi wamekuja katika maisha yake ili kwamba waue ile hatima yake, ili kwamba waue pale ambapo anatakiwa kufika, ili kwamba waue kile kitu ambacho kiko sahihi ndani yake. Kwa jina la Yesu Kristo ninafunga kwa damu ya Yesu, ninafunga kwa jina la Yesu, ninawazuia hao, nawafungia milango, ninawafungia milango, ninawafungia milango, ninamgombanisha nao, ninamfarakanisha na hao watu, ninamfarakanisha na hao watu, wakaonekane rangi zao sahihi, wakaonekane rangi zao na sura zao sahihi. Akawafuna, akawagundue. Mungu ukawafunue, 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 akaone kwa usahihi watu ambao sio sahihi, ambao wanacheza na akili yake, ambao wanacheza na mindset yake, wanaomharibu akili yake, wanaocheza na akili yake, wanaocheza na mindset yake, wanaomchanganya, anaofikiri ni sahihi lakini sio sahihi kwake. Mungu, ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninamtenga na hao watu kwa damu ya Yesu. Ninamtenga na hao watu kwa damu ya Yesu. Raboshakataya, ramandakazaya kataya, rabojatakasaya, ramandakasaya, ramandaya. Ninaomba akabebe nguvu itakayomsaidia kufika mahali sahihi. Ninaomba akabebe nguvu itakayomsaidia kufika mahali sahihi. Ufahamu wake ukafunguliwe, ufahamu wake ukafunguliwe. Nanyunyiza damu ya Yesu katika ufahamu. Nanyunyiza damu ya Yesu katika ufahamu. Huo ufahamu ambao umechukuliwa, huo ufahamu ambao unachezewa, hiyo akili ambayo inachezewa, hiyo akili ambayo imechukuliwa, kwa jina la Yesu ninafungua akili yake kwa damu ya Yesu. Ninafungua hiyo akili, ninafungua akili, ninafungua huo ufahamu, ninaufungua huo ufahamu kwa jina la Yesu. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye huo ufahamu, nanyunyiza damu ya Yesu katika huo ufahamu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye akili, naifungua hiyo akili, nafungua hiyo akili, nafungua hiyo akili ambayo wanaichezea, wanachezea, wanayoichezea wanavyotaka kama toi. Wakati huu ni mtumishi wako Mungu, umemuita kwa jina lako, lakini wanacheza kwenye akili yake, wanacheza kwenye ufahamu wake, ili wamtoe kwenye ile reli, wamtoe kwenye ule wakati na ule sehemu sahihi. Kwa jina la Yesu Kristo ninafungua ufahamu wake, ninafungua akili yake, ninafungua ufahamu wake kwa damu ya Yesu, akawe huru kwa jina la Yesu, akawe huru kwa jina la Yesu, akawe huru sasa, akawe huru sasa, akawe huru sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rabo shakataya, rabanda ramanda kasaya, raba shakataya, raba shakataya, ramazikataya, raba shakataya. Ikiwa unasikiliza na wewe ni mwanamke, naomba ushike tumbo lako wakati naendelea kuomba. Shika tumbo lako ninapoendelea kuomba. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mito ya maji ikatiririke, Romanda kasaya, Ramona kasaya. Kwa jina la Yesu Kristo ninang'oa kila nguvu ya giza ambayo imekaa katika tumbo. Ninang'oa hiyo nguvu ya giza iliyokaa katika akili na ufahamu. Ninafungua huo ufahamu wake, ninafungua, navua hilo vazi walilomvalisha ambalo liko kwenye sura yake, navua hilo vazi ambalo wamemvalisha kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu ninamtenga na watu ambao sio sahihi. Kwa jina la Yesu Kristo, out in the mighty name of Jesus. Kila roho za zidanganyazo zinazomdanganya, ile roho zinazomdanganya na kumweka mbali na watu sahihi na kumweka mbali na wasaidizi wake wa hatima, kwa jina la Yesu Kristo ninang'oa kwa damu ya Yesu kila roho zinazomsemesha, kila roho zinazomsemesha, kila roho zinazomuongelesha na kumtenga na destiny helpers na kumtenga na watu sahihi wa kufikisha kwenye ile hatima yake, ninamtenga nao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ramandakasaya, ramakataya karaba, ramakataya karaba, rabakasaya kataya, robo shakataya kataya, yamandakasaya kataya. Nyie mnaocheza na akili na ufahamu wake, nyie ambao mmekaa karibu yake kama marafiki, Leo hii ninawaumbua na ninawafunua na ninawafunua jinsi mlivyo, akawaone jinsi mlivyo, akaone true colors zenu, akaone, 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 akaone. Ninawafunua leo kwa kuaibisha leo kwa jina la Yesu Kristo. Rabakasaya rikamanda kasaya romanda kazika. Haleluya, wastahili sifa, uketie mahali pa juu sana palipoinuka. Seyamanda kasaya rabashata Olaka, asante kwa huyo ambaye unamfungua sahihi. Asante kwa huyo ambaye unamfungua sahihi. Asante, ninaomba Bwana aendelee kufunguliwa. Ninaomba Mungu aendelee kufunguliwa. Ninaomba akafunguliwe zaidi, akafunguliwe zaidi, akafunguliwe zaidi kwa jina la Yesu. Kila roho chafu, kila roho chafu, nguvu za giza zinazomtesa zikamwachie kwa jina la Yesu, zikamwachie kwa jina la Yesu. Raba shakataya ramandakasaya robo shakataya rikamandasaya rabunda rabasaya. Haleluya, unastahili sifa. Hosana, hosana, hosana. Rakataya ramandasikataya robojatakataya heikataya mandakasaya. Heshima na utukufu na sifa zote ni zako Bwana, matendo yako ni ajabu. Ubarikiwe Bwana, uinuliwe. Ubarikiwe Bwana. Rabosakataya ihamanda hasaya ramantekesaya. Uinuliwe Bwana patakatifu pako kwa yale matendo makuu ambayo umeyatenda muda na wakati kama huu, usiku wa leo. Uinuliwe Mungu kwa matendo makuu ambayo umeyatenda wakati huu Bwana. Uinuliwe Mungu kwa matendo yako makuu uliyoyafanya muda na wakati kama huu. Uinuliwe Mungu kwa habari ya majibu ambayo Bwana umetupa siku hii ya leo. Uinuliwe e Jehova kwa neema hii. Uinuliwe Mfalme kwa rehema hizi. Hii amanda saya, ikalamasaya, hii amanda kasaya, hii amanda kasaya. Ninakushukuru Bwana. Ninalitukuza jina lako Mfalme. Ninasema asante. Pokea sifa na utukufu. Rabashanda kasaya, rikamandasaya, raboshakataya, ramandasakataya, ramandakasikataya, raboshakataya, rikaramasakataya, ramandakasika, raboshaka, raboshakataya, rabasate yamandakazaya, raboshakataya, rakotana lamanda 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 iya mantakasaya. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rabashikataya. Hii, haleluya, haleluya. Ria manda kazata, robo jata kataya, ria manda kazaya, ramashakataya, rika lamasaya. I call your destiny helpers wherever they are. I call your destiny helpers wherever they are. They should come and locate you. They should come and locate you. They should come and locate you, locate you, locate you in the mighty name of Jesus. Okotaya karabashanda. Na kuweka katika ile nafasi ambao huyo destiny helper atakapokuja atakutana na wewe, na kuweka katika ile nafasi, na kuweka katika ile nafasi, na kuweka katika ile nafasi na makataya karabashaka, ukakae katika hiyo nafasi ambayo huyo atakayekuja atakuona hapo ulipo, na wewe Mungu arabashakataya rabashikataya rabashikataya ramandakasaya rabashikataya, na kuweka katika hiyo nafasi ukakutana na hao, na kuweka katika hiyo nafasi ukakutana na hao, na kuweka katika hiyo nafasi na kutoa katika wrongful position. I remove you from a wrongful position. I remove you from wrongful altars. I remove you from wrongful altars and wrongful position. Damanda kasaya, ri amandika lamanda kasaya. I remove you from wrongful servants. I remove you from wrongful servants who call themselves servants of God. I remove you from them. I remove you from them. I separate you from them. I separate you from wrong friends. In the mighty name of Jesus. Amanda Kasaya. Ninakutenga na waua hatima. Wale waua hatima ninakutenga nao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Rabasheketaya. Rabasheketaya. Out in the mighty name of Jesus. Rabo shakataya. Kila roho chafu, roho chafu, nguvu ya giza ambayo inazuia, inaua kila unachoanza, inaua, inaua, inakukatisha tamaa. Nina Ng'oa ndani yako kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Out in the mighty name of Jesus Christ. Rapashete kesaya. Out in the mighty name of Jesus Christ. Out in the mighty name of Jesus Christ. Rabashata. Out in the mighty name of Jesus Christ. Out in the mighty name of Jesus Christ. Come out. You evil spirit. Out in the mighty name of Jesus. Asante Roho Mtakatifu. Rabashata kataya. Ramanda kasaya. Rabashikataya. Rabashete kesaya. Ramanda kazana. Manda taka rabashikataya. Raboshakataya. Ramanda kazikataya. Rika manda saya. Boshanda kasaya. Asante Roho Mtakatifu. Ramanda isaya boshikataya. Rika manda kazata karaboshanda kasaya. Rika manda saya katika raboshanda kasaya. Ramonda taya mande kezikataya bashikataya. Romanda kazikataya bashikataya. Ramonda kazikataya ramande kezaya bashika. Ramasaya, be free. Uwe huru sasa kwa jina la Yesu. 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 Ninakuweka huru sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ramanda kazaya rabashikitaya. Ramanda sikataya rabashikataya. Ramashikitaya rabashikataya. Ramashakataya. Rabashaka. Ameniona. Ameniona.
Ameniona, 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 ameniona. Kulia kwangu wewe, kuomboleza kwangu. Ameniona, ameniona.
Ameniona, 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 ameniona. Kufunga kwangu, kuomboleza kwangu, ameniona. Unasikia?
Mungu amekuona siku ya leo. Mungu amekuona siku ya leo. Mungu amekutendea siku ya leo. Umetoka katika hicho kifungo. Umetoka katika hicho kifungo na anaenda kukupeleka mahali sahihi. Lakini licha ya kukupeleka mahali sahihi, anaenda kukutanisha na watu sahihi. Anaenda kukutanisha na watu sahihi. Endelea kumshukuru Mungu. Inatakiwa tu imani ya kuamini ya kwamba maombi uliyoomba yamefika mbele za Mungu na kwamba yeye anaenda kukuinulia wasaidizi wa hatima na kukufikisha katika ile hatima yako. Kumbuka, unapofika kwenye hatima yako, yani sehemu na eneo sahihi ambalo Mungu amekuitia, katika kazi sahihi au biashara sahihi, katika eneo sahihi, kila kitu ambacho Mungu anataka ufanye, kila kitu ambacho anataka ufanye, kila ambacho anataka ufanye, utakapofanya kwa usahihi ndipo utakapoyaona mafanikio, na sio tu utaona mafanikio, ndipo ambapo utaiona furaha yako. Kuna mahali ambapo utakaa lakini hutaiona furaha, hata kama unapata mamilioni ya hela lakini hutaiona furaha. Lakini kuna mahali ambapo ni sehemu yako sahihi ambapo ukikaa hapo utaiona furaha, utaiona amani, utaona utele, utaona kuridhika katika jina la Yesu Kristo. Mungu na akubariki, Mungu na akutunze, Mungu na akukutanishe na yule mume wako sahihi, akukutanishe na yule mke wako sahihi, akukutanishe na wale watu wako sahihi katika jina la Yesu Kristo. Ni maombi yangu Mungu akukutanishe na mtu sahihi. Ni maombi yangu Mungu akukupeleke katika kile ambacho kiko sahihi, katika kazi sahihi, biashara sahihi, lakini pia akusaidie uweze kufanikiwa kile ambacho tayari Mungu ameshazungumza na wewe, ili uweze kufanikiwa kufanikisha hicho kitu, basi ukakutane na watu sahihi ambao watakusaidia ili kufikisha hapo, ili ufike katika hilo eneo, wakusaidie uweze ukafanikiwa. Kama ni utumishi Mungu alikuitia, basi utumishi wako ukafanikiwe. Kama ilikuwa ni kazi ambayo ulikuwa umeshaanza au umefungua ofisi, basi Mungu akusaidie ili ukafanikishe katika kufanya hiyo kazi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku na wakati huu wa leo ambao tumeomba. Mungu ni mwema sana. Na Mungu, ninaomba Mungu akaweke ulinzi kwako. Ninaomba ulinzi juu yako. Ninaita damu ya Yesu ikapate kukuficha, damu ya Yesu ikafunike nafsi yako na ificha ndani ya damu ya Yesu Kristo. Usiku wa leo kafunikwe kwa damu ya Yesu Kristo, na nyunyiza kwa damu ya Yesu. Napenda kusema kitu hiki kwamba nimesikia kuzungumza tu, unaweza kwa sababu unaenda kulala ukakutana na ndoto fulani, ukaona kama vile ni nightmare au ni ndoto mbaya, lakini kuna wakati Mungu anakuonyesha tatizo lako liko wapi. Kwa hiyo kuna mtu unaweza ukapata ndoto siku ya leo. Inaweza ikawa ndoto ambayo Mungu akakuonyesha tatizo lako liko wapi, au akakuonyesha hatima yako iko wapi, akakuonyesha destiny yako iko wapi, au akakuonyesha msaidizi wako wa hatima iko wapi, au akakuonyesha wewe msaidizi wako wa hatima ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na mimi ninambariki Mungu kwa ajili ya kile ambacho amekifanya, na ninaamini Mungu amejibu na Mungu anaenda kutenda. Ninakukaribisha siku ya Jumapili. Jumapili huwa pia tuna upload, na upload masomo Jumapili asubuhi saa 2 huwa na upload masomo kwa ajili ya kusikiliza. Nakumbuka masomo yangu mara nyingi ni dakika 30 mpaka 40 mpaka lisali moja, lakini mara nyingi ni dakika 30 mpaka 40 kwa ajili ya wewe kusikiliza na kubarikiwa. Lakini pia kuna siku nyingine ya Jumatano ambayo pia huwa nina upload mafundisho kwenye channel hii ya Sword of the Spirit. Kwa hiyo uki search channel Sword of the Spirit TZ, yani Sword of the Spirit underscore ukaweka TZ, utakutana na mafundisho haya. Au uka search jina langu katika YouTube Veronica Holela, basi utakutana na moja ya mafundisho. Basi hayo mafundisho kutana itaendelea kukupeleka kwenye mafundisho mengine na mengine na mengine. Basi nakuomba ukapate kulike, ukapate kusubscribe, lakini ukapate kushare maombi haya yakawafikia watu wengine na watu wengine wakapate kufunguliwa kama wewe ambavyo umebenefit. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Amen.
Ah! Ay, ay, ay. Now listen. Ameniona Yesu. Kuna wababa mahali hapa.
Hey, yeah.
Wanaume. Ameniona. Amen. Now boys, come on. Ameniona Yesu. Ameniona Yesu. Wanaume na wababa. Ameniona Yesu. Come on, Bella.
Wadada say, ameniona Yesu.
Ameniona. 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 Kuna watu wanaimba sauti ya pili.
Say, ameniona Yesu.
Come on.